Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam Sheikh, karibu, unaweza kaendelea inshallah.
Inna alhamdulillah nahmaduhu subhanahu wa ta'ala wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu subhanahu wa ta'ala fahuwa al-muhtadi wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam wa ba'd. Ndugu zangu Waislamu, kwanza samahani kwa kuchelewa kuwa tayari. Nilikuwa nimezoea kuwa tayari kila mara, lakini nina mambo ambayo bado yananisonga baada ya kuwa nimefanya accident nikafanyia chupuchupu. Pia mke wangu alikuwa hospitali hivi, nimemrudisha nyumbani hivi sasa hivi, ndio bado tunaingia ndani. Kwa hiyo samahani kuchelewa. Maudhui yetu leo ni kuwakumbusha ndugu Waislamu kwamba walio wana wawili ambao wana umuhimu mkubwa katika dini ya Uislamu, baada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumuumba binadamu, asiumbe mtu na mtoto au mtu na binamu, mtu na baba yake, mtu na mama yake, lakini kamuumba mke na mme. Baada ya Mwenyezi Mungu kutoa tangazo raia wote wa peponi kuwaambia, a'udhu billahi minashaitani rajim, wa idh qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilu fil ardi khalifa qalu ataj'alu fihi man yufsidu fiha wa yasfiku dima. Mazungumzo ya viumbe na Mwenyezi Mungu kila mara yanakuwaga yana vitu kama vile Mwenyezi Mungu kuwalainikia viumbe, kuona viumbe kama vile viumbe wake tu, wallahi tunakuwa kama vile watoto wadogo. Ukisikia maana ukitizama mazungumzo ya Mwenyezi Mungu ni maajabu. Sasa malaika anawaambia, ya Rabbi, sisi tunakuabudu, tunakupenda, tunaheshimu amri zako. Huyu jamaa anataka kumleta atafanya uharibifu na nini na nini. Basi Mwenyezi Mungu anawaambia, mimi najua msiyajua. Huyo uharibifu mnausema, atazaa mitume, atazaa watu wema, atazaa auliya Allahi. Huyu binadamu ninajua msiyajua mimi. Historia huyu nataka kumuumba, ninajua nyinyi hamuijui. Na kubwa sana ambayo tunachukua noti pale ni kuwa Mwenyezi Mungu baada ya kumuumba mke na mme na akamtoa mke ndani ya mwili wa mme. Hapa ni darasa la kwanza, ni somo la kwanza. Kila mara mme na mke kujijua kwamba asili yao ni mwili mmoja, asili yao ni mwili umoja. Sasa leo tutazungumzia vipi tunaweza tukachunga lile umbile Mwenyezi Mungu alilipenda kwa mume na mke likabaki kwenye njia yake. Baada ya Mwenyezi Mungu kuonyesha kwamba ameumba mke na mume, asimuumbe mtu na baba yake, asimuumbe mtu na mama yake, asimuumbe yani tabaka za binadamu na famili, amechagua Mwenyezi Mungu kuumba mume na mke.
na mmoja ametokana na mwili wa mwingine. Hili ni darasa la kwanza. Darasa la pili, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa katika khutbatul haja alikuwa akieleza hii aya ya kwanza katika surati Nisa. Ni katika aya nne ambazo Mtume alikuwa akipenda kuzieleza, kuambia watu wamche Mwenyezi Mungu, na pili watu wajue kwamba wanatokana na mtu mmoja Adam. Kisha anarudi tena kwenye ucha Mungu na anawaambia, jamani, tunapozungumza huyu ulimi wetu huyu unaweza kuleta kheri au kuleta shari. Unaweza kuleta kheri au kuleta shari. Maanake hii hizo aya ile Mtume alikuwa akipenda kuzitamka zina uhusiano mkubwa sana na asili ya ubinadamu ya mume na mke. Akiwaambia watu, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqati wala tamutunna illa wa antum muslimun, anahusia binadamu wamche Mwenyezi Mungu. Ya ayuhan nas ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathira wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti illaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Hizi aya zote nne Mtume alikuwa akipenda kuzianzia zikaitwa khutwatul haja, zote zina uhusiano wa mke na mume. Hebu tizama na mwanake Mwenyezi Mungu anamwambia binadamu na mtume anakuwa anafanya, hawezi kutoa mawaidha au kufanya jambo mpaka zirudie hizi aya nne. Ya kwanza inahusia kwa wacha Mungu, mume na mke. Wallahi, wakiwa na wacha Mungu basi raha imeingia nyumbani. Mume na mke wakijua kwamba wanatokana na mwili mmoja, raha imeingia nyumbani. Mume na mke wakiwa wana mwelezo mzuri, wakiwa na mwelezo mzuri wa qulu kaula sadida, manake ikiwa mume na mke wanaelezana maneno yenye faida, maneno mazuri. Ebana mke wangu, tumesahau kupeleka sadaka zetu msikitini. Namna gani? Kesho hebu kesho tuende pamoja msikitini. Tena kesho msikitini, lakini hatuna cha kutoa, lakini twende tukaukorope msikiti. Mume na mke wanashauriana kufanya jambo la kheri, wanashauriana, wanazungumza mazungumzo yenye faida, mazungumzo mazuri. Mtapokuwa hivyo, azina maja yuslihu lakum a'malakum, ndiyo Mwenyezi Mungu vitendo vyenu vyote vitakuwa na baraka, vitakuwa na kheri, vitakuwa na matunda mazuri. Sasa tunapozama ni Qur'an, kutizama aya nyingi zinawatizama watu wawili ambao ndio asili ya binadamu, mume na mke. Sasa leo kilio chetu ni wakati mume na mke wanapoharibikiwa, mke akawa adui, mume akawa adui, wanaitana maadui. Sasa jamani, ikiwa mke analia, mume analia, sasa na baina ya mke na mume hamna shahidi wa kusema yale ule ugomvi wao usiku wa manani, hakuna shahidi kwamba kadhi akate kesi awasambishe mume na mke, ajui nani mwenye makosa. Utajuaje mwenye makosa baina ya mume na mke bwana? Watu wanagombana, wamefunga milango, wamefunga madirisha, wamefunga rido zimefungwa, wameingia ndani ya kitanda, wamejifunika, Manake wawili wako chumbani wanagombana, huyu hata wewe juu hii kesi kata namna gani? Sasa kilio chetu leo, hawa watu sasa tuwasaidie vipi? Watu hawa ni kuwakumbusha, ni vitu vya kuamua, ni vitu vya kuamua. Hasa mume ndiyo imamu, ndiyo kiongozi. Bwana, tusije tukakate pembeni, ni yaani maneno yako wazi. Sisi tunapokuwa hatujawasema kweli, ndio basi zinakuja. Imamu ndiye mume, mume ndiye kuwa kiongozi wa mke. Sasa leo kumwelekea imamu vile takavyochika usukani wa uongozi mapema, bado ndio watu wanaoana. Hebu tizameni, tumtizame Muhammad bin Abdullah ambaye amekuja kuwa mwalimu wetu. Alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anaingia bafuni na mke wake Aisha, wanacheza bafuni, wako wanakoga na wanacheza, wako wanakoga na wanacheza. Unakuta wanacheza, wanatekenyana daani daani, unakuta wanarushiana maji, wanafurahishana hata wakati wa kukoga. Wamekishavua nguo wote wako ndani ya bafu wanacheza, wanacheka, wanafurahi. Lakini jambo kama hilo lazima shikilie imamu ambaye ndiye kiongozi. Bwana alisikie jambo hili na ukumbusheni katika watu binadamu. Nimegusia umuhimu wa mke na mume. Imeanzia kwenye aya Mwenyezi Mungu anavyosema, A'udhu billahi minash shaitani rajim, wa idh qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilu fil ardi khalifa. Habari ya kumuumba binadamu ametangaza Mwenyezi Mungu peponi, kuambia raia wa peponi kwamba wawe tayari, Mwenyezi Mungu anataka kumleta binadamu, kumuumba binadamu duniani. Na baada ya kumuumba, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akieleza katika Khutbatul Haja ni aya 4. Hizi aya 4 zote zinawahusu mume na mke. Aya ya kwanza inawaita watu wote, na mume na mke wakiwa ndio wa kwanza kumcha Mwenyezi Mungu. Aya ya pili ni ya kwanza katika surati Nisa, anawafahamisha binadamu kwamba binadamu ametokana na mtu mmoja, kwamba wewe mke umetokana na mwili wa mume wako. Hili jambo tusiwe tunisahau. Aya tatu anarudia hata Mwenyezi Mungu anawaambia tumche Mwenyezi Mungu na tuwe tunasema maneno mazuri, maneno ya kweli. Alafu anamalizia kusema tukifanya hivyo Mwenyezi Mungu atatubariki na kutufanya maneno yetu na mambo yetu yote yatakuwa mazuri. Hizi baada hizi aya 4 ndio tunatafuta sasa habari za kusema mume na mke waishi vizuri. Mimi mume na mke lazima washirikiane, lakini zaidi jukumu kubwa amepewa mume ili awe ndio imamu wa mke. Arijalu qawamuna ala nisa. Hii qawamuna, mume ndio msimamizi wa nyumba, msimamizi wa mke wake. Sasa huyu usimamizi hauwezi kwenda bure, ila ni kwa sababu huyu bwana ni imamu na mke maamuma. Huyu bwana atakuwa ni president nyumbani kwake na mke ndio vice president. Washauriane, wapendane, wajenge nyumba. Leo mazungumzo yangu sana yatajibalize kwenye namna gani watu watadhibiti, watu wataanza mapema kupalia, kujenga uhusiano mzuri, kujenga mapenzi. Halafu nikatoa mifano katika maneno nilikuwa nazungumza mbele hapo, nimetoa mifano. Tunapojua ni akili yetu jambo tunaifanya kwa sababu ndio tumeamua hivyo. Nimesema binadamu tumeshaweka akilini kwamba binadamu anaitwa mtoto mdogo, anatunyea, mwanao anakojolea, mwanao anakunyea, watu mnacheka. Anakwenda kwa mama anamnyea, anakwenda kwa baba anamnyea, na watu wanacheka, wanaona kama ni raha. Unambusu mtoto kwa sababu kakunyea, unamchekea mtoto kwa sababu kakukojolea. Na siku nyingine anaweza kuwa haukumshika vizuri, anakojoa mpaka ni sahani ya vyakula, na watu wanaona ni wanacheka tu, wanaona raha, kwa sababu ni jambo tumekwisha likubali na tumeamua na tunakubaliana. Mtoto mchanga mdogo anapokunyea na kujolea ni sawa, lakini kama tulijiweka ni akili kwamba mume chikunyea, mke chikunyea, chikojolea ni sawa tu, ni raha, ni mapenzi, mambo hayo tutayadhibiti, tutayafanya. Lakini leo mke akipita tu, oh, kwani nimpita hapo, unataka kunikanyaga kama jana? Tayari ugomvi, kwa sababu kupita tu. Kwa nini wewe sasa unakuwa unaniambia tu, una maneno unaonikazia macho, unafanya jamani, sasa macho yangu ndio hivyo hivyo, sasa tufanye nini jamaa? Macho amenitazama vibaya. Watu wanatafuta sababu ili wagombane. Sasa jambo kama hili ni jambo la kuamua. Tunapoamua tupendane, tusameheane, wala tusameheane, hakuna shida hiyo itakayotokea. Ni jambo la kuamua. Lakini kama hatukuamua, tunatafuta kila jambo dogo tulikuwe liwe kubwa, nyumba iwake moto, kwa sababu hatujaamua kusameheana, hatujaamua kupendana. Hebu tusikie, sikiza kwanza. Mwenyezi Mungu hajaeleza, hakueleza kwamba mtoto mdogo akifanya makosa asamehewe, lakini Mwenyezi Mungu amekwisha eleza mke na mme ameweka ndani baina yao na ni roho zao mapenzi na huruma. Sasa haya mapenzi na huruma bora tunayapeleka kwenye watoto wachanga, bora tuyapeleke kwenye mume na mke. Sasa nikawa nimesema hivi, nimetoa mfano jambo la kuchekesha, manake watu wakicheka vile vile si vibaya. Bwana mmoja aliota, akawa ameota na katika ndoto zake akamwona bwana mmoja amesimama pembeni yake. Sasa anamwambia bwana, tumu langu linawaka moto ndani hiyo kila ni ndoto.
Tumbo linawaka moto, hilo ni yai, litoe hilo yai, tumbo itakuwa salama. Yai nitatoaje? Jikamue, pushe pushe, ile mnasemanga pushe pushe ya wake zenu huko hospitali, pushe pushe. Bwana kaanza kupushe, akajikamua, kumbe sio yai linatoka, anakunya kitandani kidogo hivyo, nashtuka mke wake anampia, mume wangu, mbona unakunya kitandani mume wako? Mambo kama hayo ni vitu vya kuchekesha tu, watu wanacheka, lakini likitokea wewe bwana mke ndiye amenyamba kunyambia kitandani, unamsukuma na kumwangusha chini, we nakuja kuninyambia mume amekuja kitandani, unaanza sasa kumpigia kile mume wangu, unakuja kitandani, manake mume anaona sasa mimi na ugomvi na mke wangu na hivi nimekuja kitandani, sasa jamani, aibu hii. Sasa pointi yangu ni kwamba mtu ambaye tumwita mtoto mchanga, tumekubaliana ni akili zetu kwamba akikunyea unacheka unambusu, anakojolea unacheka unambusu. Lakini tukiamua, wallahi tukiamua kwamba mke katokana ndani ya mwili wako kama vile Hawa alivyotokea ndani ya ubavu wa mume wake Adam. Sasa tukiamua si mambo tutayaweza. Sasa leo tumchunguze Mtume Muhammad ibn Abdullah vile alikuwa akilea mapenzi na mke wake. Wanaingia bafuni na mke, wanacheza kule kwa mkishavua nguo, wanakoga, wako wanatikinyana. Manake ndani ya riwaya inasema kwamba manake unaambiwa mke ananiambia mume wake, dani dani dani, niache jamani, niache, usimtekenye. Mume na mke wanacheza. Mume Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akikaa itikafu msikitini, anatoa kichwa nje, ilikuwa ni ya msikiti, kwa sababu nyumba yake ilikuwa pembeni ya msikiti. Anatoa kichwa chake, mke anamchana nywele. Sasa mume hawezi kujichana nywele, mume anaweza kujichana nywele, lakini jibu bwana we, mchane nywele mke wako na yakuchane nywele, mfanyane mambo ya mapenzi jama, tufanyane mambo ya mapenzi jama. Kati ya vita ambavyo tunataka kuchunguza, tunataka kwa mapema, bado mnaoana, jenga pale pale, jenga pale pale ngome, shetani asiingie. Kumbuka vile ulikuwa ukimuona wakati alikuwa mchumba, ulikuwa ukimuona kama vile ni binadamu wa ajabu. Siku nitampata sijui hata usingizi sipate. Siku ataingia nyumbani kwangu, wallahi. Siku ya ndoa manake watu vituko nini, watu wanafurahi. Baada ya muda kidogo tu tayari magomvi. Nini? Kwa sababu wameshindwa kuweka misingi ya mapenzi na huruma. Hebu tizama, vitu vinaeleweka wala havitaji masheikh kuvitafsiri. Huruma, hebu nimetoa mfano ya mtoto mchanga. Tumekushajiweka na akili zetu kumhurumia mtoto mchanga na kunyea, unacheka unambusu. Mtoto anakunyea anakojolea, unacheka unambusu, kwa sababu una mapenzi naye na unamhurumia kwamba ni mtoto mchanga.
Lakini haya mapenzi na huruma Mwenyezi Mungu hakuyaelezea kwenye baina ya mtu na baba na mama, mtoto mchanga nini, ameelezea kwenye mume na mke. Haya tunayafanya ndani ya akili zetu kumfanyia mtoto mchanga, ndiye ilikuwa inafaa tumfanyie mume na mke. Mume anamuona mke, hata mke akikojolea akikunyambia, uone kwamba ni kawaida, ni mapenzi yako pale pale tu. Wewe mtoto mchanga na kunyea, unambusu, unacheka. Mke wako ajipita pembeni yako tu, au umenikazika, wewe umenikazika, wewe unakusudia kuniumiza wewe, kwa nini wewe huna macho wewe? Tayari ugomvi. Nafasi tumebadili nafasi ya mapenzi aliyoeleza Mwenyezi Mungu, nafasi ya mapenzi na huruma ni baina ya mke na mme. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Hii aya watu wote wanaisema. Sasa kwani tusitumie aya hii? Tumekushaitumia upande wa mtoto mdogo, tumeshajiweka na akiba mtoto mdogo kiunyea kikujua ni sawa. Sasa mke wako akipita karibu yako, mbone unaanza kufoka? Mke wako amesahau tu kidogo tu, vyakula tu vimeungua kidogo tu, yeye wewe unafikiri wewe pesa hizi unazipata bure? Unakuja unashinda hovyo tu, unakaa hovyo mpaka unaunguza vyakula haya kamili peke yako, unamrushia machoni. Sasa jambo kama hili, ikiwa mwalimu wetu anacheza na mke wake, umekushayafanya wewe, kwani ukiyafanya wewe si ndio vizuri bwana? Mke bado namuoa, anza mapema. Mke anataka kwanza, neno la kwanza, mke anataka umwambie maneno mazuri ya kumlewaza, kumfurahisha, kumlewaza, kumfurahisha. Mke wangu, wallahi mimi nakuwa nasikia nashinda kazini na kuwaza mimi. Wacha wewe nayo unanidanganya, sijui sasa hii maneno nategea nini? Lazima nikwambie, kwa sababu Mtume swahaba alikuja kumwambia ya Rasulullah, mimi nampenda fulani. Akasema lakini ulimwambia? Akasema hapana, sijamwambia. Nenda kamwambie, kwa sababu kumwambia binadamu kwamba unampenda inaweza kuwa sababu ya kuzidisha mapenzi baina yenu nyinyi wawili. Lakini mkao kulisha kumwambia kama unampenda, lakini mapenzi lillahi yanatokana na kitabu cha Mwenyezi Mungu, sio mapenzi ya laghai, mapenzi ya siasa, mapenzi ambayo tumeyachukua kwa wazungu, I love you, I love you. Tumesahau kwamba mapenzi haya yamechukuliwa ndani ya yule, kutokana na kitabu cha yule aliyetuumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na unapoyatumia lillahi, Mungu akakuona kwamba umetumia I love you, umetumia kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, wallahi Mwenyezi Mungu ataleta baraka kwenye nyumba yenu. Kwanza hilo, mke anataka aambiwe na kupenda. Mke anataka anunuliwe chochote, vyakula, mayai, nini. Ukileta kitu namwambia mke wangu, nimekuletea zawadi. Nini na wewe naye chungwa hili nimekuletea, wallahi nimekununulia, nimekuta machungwa mahala nikaona afadhali sina pesa, lakini ninunue hata chungwa moja nikuletee. Lakini uwe unayatoa ndani ya ile aya ya mapenzi ya Mwenyezi Mungu, ulitoe katika aya, usilitoe katika vitu ambavyo havina msingi. Maanake Mungu anatuambia kila kitendo unataka kufanya lazima uwe na nia na uwe ni mkweli, sincere. Maanake Hiyo sincerity yenyewe Mungu aione, na halafu Mwenyezi Mungu atakufanyisha maajabu vile utakavyoishi na mke wako vizuri. Mke anataka mke, wewe unapotoka kazini mkumbatie mke wako. Wallahi mimi nakwambia, Mungu aliyesema kwamba wake zetu ni nguo zetu na nyinyi sisi ni nguo zao. Wallahi unapotoka kazini ukamvamia, nipisha wewe unamgangalia tu mpaka umkumbatie, mpaka kiwili chako na cha wakake vikutane. Wallahi unapokutanisha kiwiliwili chake na cha kwako, ni jambo linaingiza mapenzi, ni jambo hulijui. Pili, tatu, bwana we tikutekenyana. Mke alikuwa anatekenyana mke wake bwana. Sasa ni kitu gani jamani? Sasa leo nisameheni, nikuambieni maneno msije mkasema oh, yule mzee bwana na yeye bwana, yule mzee na yeye na yeye. Hapana, lazima nikwambieni kwa sababu mambo yameharibika. Mleka ukienda kwa mganga akikwambia toa nguo, toa nguo. Jamani, mganga ananiambia toa nguo, unatoa nguo, toa na hiyo na chupi toa, nenda pale ufulame. Mwenyezi mganga anataka kuchunguza juu ugonjwa wako uko wapi. Sasa mimi napoeleza maneno jamani, msifikiri kama mimi ni mwendo wa simu. Hapana, mimi natafuta njia ya Rabbil Alamina, vipi tunaweza kujenga nyumba zetu. Mke anataka umsogelee, umubusu, umukumbatie, mwili wako na wa kwake unapenda, uwe unamwonyesha kwamba unafurahia mwili wako na mwili wake kugusana, unafurahia kuwa unamtekenya, unapenda cheke na kicheka, mwonyeshe kwamba umefurahi, na kisikitika mwonyeshe kwamba umekuwa mgonjwa kwa sababu umesikitika. Lazima manake umuonyeshe kwamba umesikitika, na kama yeye hana raha na wewe huna raha. Ni kiwiliwili kimoja, asili ya mume na mke ni kiwiliwili kimoja jamani. Haya, ikiwa mke alikuwa nampa kichwa mke wake, iko nani itikafu msikitini, anatoa kichwa nje, mke anamchana nywele. Jaribu kumchana nywele mke wako, jaribu kumwambia mke wako baadaye, bana, nichane nywele bana, bana, nichagulie nguo ya kuvaa leo, mimi nataka wewe ndiyo uchague. Wewe naye sijui ni mimi sivae mpaka tena sinichilishko na kazini, nataka wewe nichagulie nguo naipenda niivae. Na napovaa nguo mke wako jama, muonyeshe kwamba amevaa vizuri, amevaa vizuri kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Nini kutaka lile jambo la mapenzi Mwenyezi Mungu aliliweka ndani ya nafsi zenu, mlipalie likuwe lizae matunda kweli, wallahi lizae matunda. Mke wangu kivaa hiyo nguo leo, tena ule umevaa nguo nzuri wewe, hebu njoo hapa. Mimi niache mimi niko na kazi yangu hapa, mfate jikoni mtegenyane huko. Sasa jamani, mnataka niwaambie namna gani? Mke anataka aonyeshwe kwa mapenzi. Wewe bwana ndiwe wa kwanza, usimngoje mke na mpaka ndiye kuonyesha. Wewe ndiye wa kwanza kumuonyesha na kumfundisha mpaka zuweye aelewe. Halafu usiwe mgumu sana, unamficha mke wako pesa zako bwana. Wallahi Pesa zako. Mwanamke hawezi kuchukua pesa bila wewe kumpa bana. Huyu mwanamke unaweza kumficha pesa, maanake anagundua kwamba wewe pengine unamdhania ni mwizi, unamficha mshahara wako, unamficha pesa. Zilete mumpe. Shekhe, nimpe mwanamke pesa zangu, mpe. Kwa katika lugha zetu wanasema unapotaka mwizi, unaishi na mtu ukishamjua kama ni mwizi, ukitaka tena sizidi kukuiba, we muwekeshe pesa hizi bwana, niwekee. Ndugu yako una la kumfanya, lakini unapomwekeza pesa atashinda kuiba pesa ambazo ziko juu ya kichwa chake, lakini unamficha na ziwina mpaka siku anazipata anazigonga. Mke wako bwana, tafadhali mwekeshe pesa, wallahi hazifanyi kitu. Au kisha mwekeshe mapema tangu mwanzo mnaoana. Chukua pesa mwekeshe, weka kwenye akaunti yake, mwambie peleka pesa hizi kwenye akaunti yako, wallahi hachukui kitu. Lakini ukimficha ataziwinda mpaka zipasi azipate. Ala khalafu, wewe muonyeshe kwamba unapenda familia yake, mwambie bwana, mimi napenda twende tukamuone fulani ambaye unampeleza yule nampenda sana katika familia yake, twende tukamuone fulani, mimi napendaga fulani. Umweshe kwamba unapenda familia yake. Wewe si unamficha pesa na unajenga kwenu, yeye hajui, unamficha, na yeye kuna siku atajua kwamba wewe kunajenga. Sasa unajenga nyumba hii, mke umezaa naye watoto, mke ni mke wako. Sasa unamficha, ndipo unafanya mambo kama haya. Maana unataka yeye mke awe adui yako, wewe huyu adui wewe ndio kuna ujenga. Haya, mimi nakwambia jambo la kuzidisha, fanya kila njia ujue mke wako anapenda kula nini, wewe ndio ukaemea vyakula anavyovipenda. Mke wako mfanye yeye ndiye anakuchagulia chakula. Mke wangu mimi sile mpaka we mwenyewe unichagulie chakula. Siemee leo mpaka wewe ni unaambie lako vyakula vya kuemea. Wende kalete vyakula vibena. Hapana, mimi nakwambia leo tu, kama hutaki tutashinda njaa leo, mpaka wewe unichagulie. Na hukuna mcheza naye, na hukuna mkumbatia, na jamani, hata kitandani jama, kitandani jama, mchekeshe bwana. Tafuta visa vya kumchekesha mke wako, kumfurahia mpaka mwanamke unakuwa unamuona kwamba kweli huyu mapenzi yamekwisha kuwa, mapenzi yamekwisha kuwa. Halafu mke wako mudhani vizuri, hata kama mke amekudanganya, wewe achilia mbali. Amekudanganya na umejua kama amekudanganya, achilia mbali kuyafuata hayo maneno. Haya maneno ukiyafuata umevunja nyumba yako. Na kwa kweli nani aliyekamilika? Mwenyezi Mungu peke yake. Lakini mke wako anakuja anakudanganya kutaka mapenzi yazidi, wewe unaona vibaya, kwani nimedanganya? Kwani nimedanganya? Leo hatulali usingizi mpaka sasa ya manane unaanza kumkaribia mke wako, mnaenda kwenye ugomvi nini? Ya unatakia nini baada ya kula bomoa nyumba yako mwenyewe kwa miguu yako? Bwana we utaoa wanawake, utafukuza, utaona we utakwenda kwenu, unafikiri sasa yeye akienda kwao Unaleta mwanamke mwingine, unamkuta ni mbaya kuliko yule. Sasa huku nafanya nini? Jamani, leo acheni mambo ya kusema umeoa, utafute mchumba, unalala kwao, manake unatoka kwao saa 8 ya usiku, unashindwa kwenda mpaka umemshia, unamuona, mtamtizama, manake hata umshibe ni mchumba. Ukishafikia nyumbani kwao kutoka mwezi mmoja miwili mitatu, wamekishamchoka. Sasa bwana, utabadili mke kama nguo bwana. Na kwa nini usimng'ang'anie huyu huyu kama alikuwa na tabia mbaya? Uzigeuze tabia zile, uzigeuze, jitahidi mpaka umgeuze mwanamke alikuwa na tabia mbaya, uzifanye nzuri. Sasa hebu kwanza tu jamani, tusije tukasahau Muhammadi katumwa kuja kutufundisha. Muhammadi ndugu zake walimkusanyikia wamuue, lakini Muhammadi kajitahidi kufanya kazi aliyotuma kuifanya mpaka leo Uislamu umeingia dunia nzima. Hata makafiri wakifanya mipango ya kuvunja Uislamu wanashindwa. Kila unapuka Uislamu ndio unakuwa na nguvu zaidi. Alikuwa Muhammad ni yuko peke yake. Kwa nini? Ni mambo tumeambiwa sisi wote. Mwenyezi Mungu anasema, audhu billahi minashaitani rajim, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Tumeleta hapa, hatukuja hapa tushughulikie jambo lingine bila kwanza kusali. Kwanza tumwabudu Mwenyezi Mungu. Kama na pesa toa zaka, kama na pesa nenda hija, kama Ramadhani inaingia lazima ujitahidi na kufunga na kufunga, sio ufunge tu za vyakula, funga macho yako, funga masikio yako mpaka baada ya Ramadhani unaendelea. Funga macho yako, funga mdomo wako kusema sema ovyo ovyo na maneno mabaya, funga akili yako na kuwazawaza vitu vibaya. Katika vitu vinazidisha mapenzi ni kuwa wewe vile mke wako alivyo lazima umkubali vile alivyo. Wewe si niwe muoa, sasa lazima umkubali, mke wangu ndiye mwanamke mzuri duniani, sijapata kumuona. Na ujiweke hivyo ndani ya akili yako, uwe unamuwaza hata ukitembea barabarani unamuwaza yeye, usiwe unawakodolea wanawake wengine. Ukizidi kuwakodolea wanawake wengine, wale wanawake wanaingia kwenye akili yako, mke wako anatoka, unakuwa umthamini tena. Lazima mke wako uwe unamuwaza, umkubali vile alivyo, tabia yake vile alivyo. Akiwa na tabia si nzuri, omba Mwenyezi Mungu, muombee dua, fanya njia, mfundishe, mfikie, mpeleke msikitini, fungua Google, muonyeshe mama maneno ya Kiislamu, umuonyeshe maneno ya Mwenyezi Mungu, mziweze kuwa msikitini, mwende msikitini, mswali pamoja, mtoe sadaka, mfanyie msikiti, yani mujionyeshe au bwana binadamu mwenzako hutamuweza bila msaada wa Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu aweza kusaidia bila wewe kuwa tayari kuwa kwa Mwenyezi Mungu. Hebu hadithi ya Mtume kwamba tunapotaka kuchagua, chagua wanawake wenye dini, chagua wanawake wenye dini. Lakini usiende kuchagua mwanamke mwenye dini na wewe mwenyewe huna dini. Lazima ujikaze, ujue kama nataka kuoa, kuleta binadamu wengine, lazima nipate msaada kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu huyu ni binadamu, huwezi kumbadili bila msaada wa Mwenyezi Mungu. Sasa lazima tuwe wacha Mungu. Wenzangu, usitafute mwanamke awe mcha Mungu, wewe umlazimishe kuwa mcha Mungu, lakini wewe usijilazimishe kuwa mcha Mungu. Wewe ni mcha Mungu. Sasa lazima Tuonekane kwamba sisi kweli ni watu wa Mwenyezi Mungu. Lazima tufanye vitendo vya kuzidisha mapenzi. Hebu tizama, hawa huni wanakuwa barabarani, wanavizia watoto wake za watu. Kwa sasa mke wako hujapata kumwambia kama unampenda. Sasa muhuna anamwambia nampenda. Oh, napenda macho yako wewe dada wewe. Mungu amekuumba kweli wewe dada. Mimi nakwambia, mimi nikikuona mimi akili yangu inaruka. Sasa haya maneno wewe humwambie. Wahuni barabarani wanamwambia, sasa unataka iwaje? Anaambiwa maneno hayo hata kama kiyakataa vipi, anaambiwa huku ajikata kuona fulani, anaambiwa hivyo, akipata kuona fulani, anaambiwa hivyo. Na wewe ndio umemtuma yende kazini, ajipodoe, yende benki, atumike na wanaume wenzako, pengine wanakushinda mali, pengine wanakushinda urembo, pengine wanakushinda ujanja kuweza kuzungumza naye, waanze tayari, waanze kumweleza mambo ambayo yatamvuruga akili. Mume wangu hajapata kuniambia hivi, hawa jamaa ndio wanaambia. Sasa nifanye nini? Unamkataa mtu mpaka mwisho unagharibika, mke anakwenda kubadilika. Na mimi nishawaambia kuwaapia, jamani, jambo hili mashehe wanaogopa kulisema. Mwanamke mzuri ni yule anayekuwa ndani, anaishi ndani. Mke, mwanaume anakwenda kazini, anajua mke wangu ni wangu, hakuna mwanaume mwingine ashamuona, ni wangu. Na kama mwanamke, siwezi kukataza mwanamke kushughulika kufanya kazi, lakini akafanya kazi kwenye wanachuoni wamekwisha kubaliana kwamba lazima mwanamke wa Kiislamu sio lazima, lakini akitaka kutumika atumike kwenye nafasi ya wanawake wenzake, nafasi ya wanawake wenzake. Siyo mwanamke anakachanganya na wanaume na uko amevaa nguo si za Kiislamu wala hana tabia ya Uislamu. Sasa hamjawa cha Mungu, wewe hujamfundisha mke wako kuwa mcha Mungu, unamwambia na akatafute pesa. Hizi pesa nazileta pamoja na shetani, mkwesho unaingia ndani ya nyumba. Sasa jamani, haya nimeelezea upande wa kusema mke ana lazima aambiwe kwamba nakupenda, anataka aambiwe. Mwanamke anafurahia kuambiwa hivyo, na Mtume ndiye ametuhusia. Sasa makafiri wanagangania sisi, I love you, I love you, I love you. Pana, sio kusema I love you. Si, mwambie vitu na uonyeshe vitendo kwamba kweli unampenda, kweli unampenda, unapenda mwili wako na mwili wake gusane, unapenda kumtekenya, unapenda kufanya. Sasa hayo nimeyasema jamani, pengine mnaweza kuwa mnafungua mnasikiliza sikiliza, tuweze kuyatumia inshallah na tuweze kudhibiti. Bado unaoa mapema, gangania jambo la kujenga nyumba yako. Ukiwa wewe imamu, tafuta ucha Mungu na mke wako. Wallahi, kama haukufanya njia ya kupita njia ya Mwenyezi Mungu, binadamu weza kuwa utamuweza. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi naweza kutoa nafasi kama kuna maswali inshallah tuyajibu. Wassalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kweli shekhe wangu, mzee wangu, nashukuru sana kwa mafundisho yako ambayo umetufundisha katika siku hii ya leo. Vile vile ndugu zangu, naam, simu yangu na mimi vile vile kidogo ilikuwa imeondoka nje ya linye, Tazidi kuomba samahani kwa kweli inshallah. Naam. Mtume ametueleza katika hadithi yake nzuri, anazungumza fadhfar bidhati dini tarbat yadaka.
Naam. Tarbata daka bana.
Naam. Kwa wale wote ambao kwamba dada au kaka ukitaka kuoa inshallah tafuta mwenye dini. Ukimpata mwenye dini unaweza ukatulia inshallah. Kwa kweli Shekhe, tunashukuru kwa mafundisho yako. Tunashukuru kwa mafundisho yako. Mwenyezi Mungu akuzidishie elimu ya kuzidisha kwa ukitufundisha zaidi na zaidi.
Amin, amin ya Rabbi.
Na kwa yule ambaye kidogo anahitajia ufafanuzi zaidi na yuko na ulizo lake, anaweza inshallah akatutumia text message
Anakaribishwa
ili tumfungulie linye aweze kuuliza swala lake, kama alivyosikia Sheikh alivyozungumza, yuko tayari kujibu masuala ya yule ambaye kwamba anahitaji kuelewesha zaidi inshallah. Namba za simu nadhani mnazitambua kama kawaida kila siku. Namba ya Sheikh Omar kama ukitaka kuuliza, na Sheikh Omar hayupo, lakini Sheikh Salum naona yupo. Unaweza mkatumia namba ya Sheikh wangu Sheikh Salum 5126277 009. Na kama utakuwa na wepesi wa kuituma vile vile kwangu inshallah, unaweza kutumia katika namba yangu 203 687 2836. Nakaribishwa kwa wale ambao kwamba wako na maulizo ili Sheikh aweze kuwaelewesha zaidi inshallah. Tafadhali. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Karibuni kaka zangu, karibuni dada zangu. Sheikh bado yupo na yupo tayari kujibu masuala yetu inshallah. Karibuni. Bado tunakusubirini Waislamu wenza, karibuni inshallah. Sheikh bado yupo, Sheikh yuko tayari kujibu masuala yenu inshallah. Karibuni tena. Naam, parti yangu huku naona sijapokea ulizo lolote ile, na sijui kwa Viongozi wangu wa halaqah, sijui kama kuna mtu amejitokeza katika hali ya kuuliza. La sivyo, inshallah nadhani shekhe, watoto wameelewa na wameridhika na darasa la leo. Kwa na budi inshallah, sijui kama kuna watu, naam, sijui kama kuna
Ya alhamdulillah. Si lazima maswali, kama watu wameelewa basi tena.
naam, kuna ulizo limeingia kidogo shekhe, subiri nilisome sababu inshallah, subiri kidogo. Naam, naona ndugu yangu Sheikh Isa yuko na ulizo, nataka kuuliza. Acha tumfungulie inshallah lini yake ili aweze kuuliza inshallah.
Naam.
Isa, karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mazina yangu ningependa kutoa shukrani, mawaidha mazuri as always. Mawaidha kama mimi nakuwa napenda sana.
Asante sana bana.
Mawaidha kama mimi nakuwa napenda sana kwa sababu ukiangalia maisha ya North America na Ulaya huko, matatizo ya wanandoa ni mengi sana. Alafu kwa sasa hivi sio kwamba ni Ulaya tu, hata Afrika sasa hivi naona kama ndio imekuwa ni zaidi kuliko Ulaya. Maana Afrika siku hizi unasikia watu wanaoana siku 9 wameshaachana. Umenielewa? Kwa hiyo mimi
Ya tayari. Naam.
mawaidha kama haya kwa kweli mimi nakuwa nafurahia sana, kwa sababu ni jambo ambalo linasumbua kila jamii na kila familia wanaweza kuwa na matatizo, na ni jambo ambalo linatia huzuni sana.
Nasikitisha sana.
Isitoshe mimi ninapoishi hapa mji wangu mimi naoishi, Uislamu ndo tunaongoza kwa divorce kuliko hawa ndugu zetu makafiri. Umenielewa? Kwa hiyo ni jambo ambalo linatia huzuni na ni jambo ambalo yani lilitakiwa lizungumziwe sana yani.
Ndio. Naam.
Umenielewa?
Ndio bana.
Kwa hiyo ndio maana mimi kwa kweli nakuwa nafurahi sana mawaidha kama haya nikiyasikia, ili tuweze kuelimika na tujifunze, na sio kujifunza kwamba ni upande mmoja tu, ni kujifunza ngambo zote. Umenielewa?
Naam.
Mimi ni swali langu ambalo ni kama maoni.
Na unaishi mji gani?
Mimi naishi Alberta, Calgary.
Ndiyo bana.
Hapa bwana msikitini kwetu bwana, ukienda ukiuliza idadi ya talaka basi inazidi hata wao sio kwa Waislamu. Kusema kweli ni jambo linatia aibu sana, umeelewa?
Naam.
Kila siku watu wanaenda kutoa talaka pale msikitini kwetu. Ukipiga simu pale unasikia kuna watu wameomba talaka. Mambo ya ajabu sana yani. Na sisi ni Waislamu ambao tunamjua Mwenyezi Mungu, tuna dini, tuna malezi. Umeona? Ndugu zetu wazungu sasa hivi wameshaanza kujirudia. Lakini sisi sasa ndio ambao tuna dini yani.
Yeah.
Alafu inakuwa ni
Mambo ya ajabu.
mambo ya aibu sana yani, umenielewa? Mambo ya aibu kabisa yani, watu wanakuwa wanaoa ndoa za chini ya kitanda, umenielewa? Yaani mambo ya ajabu ajabu yani, sijui tunaenda wapi, umenielewa?
Naam.
Sijui tunaenda wapi kabisa yani, umenielewa? Mimi hapa ninapoishi kuna Wasomali wanaoa, shekhi wangu, mtu anamuoa mwanamke anamwambia kwamba ndoa yetu ni mimi na wewe, tukikutana barabarani tusalimiani.
Naam.
Ndoa yetu ni mimi na wewe ndani chumbani. Sasa ya Rabbi, hizi ni ndoa? Hawa watu ni Waislamu wanaofanya hivi, umenielewa?
Naam. Masikitiko makubwa sana.
Kwa hiyo kwa kweli mimi ninaposikia mawaidha kama haya kwa kweli natulia yani, na niweze kusikia vizuri na niweze kujifunza, kwa sababu mwenyewe ni mwanandoa, umenielewa? Niweze kujifunza na najitahidi sana kwa wale ambao wanaweza wakawa wananisikia, Kuna radio inaitwa Radio Kibla 10 ya Tanzania.
Naam.
Mtu ambaye anajaliwa kuisikia ile radio Jumatatu na Ijumaa Mosi na Ijuma Pili, kunakuwa kuna kipindi kizuri sana cha wanandoa kwa watu ambao wanaishi North America, kinaanza saa 5 ya mchana West time, umeelewa?
Ndio.
Kwa time ya West, umeelewa?
Ndio bwana.
Yaani ni kipindi ukikisikia kwa watu wanandoa, ni kipindi kina faida kubwa sana, umeelewa?
Naam. Ndio bwana. Naam.
Ni kipindi ambacho kinatufunza na wanazungumza mpaka mambo mengine ukiyasikia mwenyewe unaweza ukashangaa, lakini sio kwamba inabidi wafundishe kulingana na matatizo ambayo yanayokuwa siku hizi katika wanandoa yani. Umeenda sio Ulaya tu, hata Afrika jamani, mambo yamekuwa ni ovyo ovyo kabisa yani.
Ndio bwana.
Umeelewa?
Shetani atumika kila fazi bwana.
Yani kama mtu anaweza kajaliwa aweze kusikia ile radio, ina faida kubwa sana yani. Ile radio inafunza mambo mengi sana yani. Mimi ile radio naisikia yani daily yani. Ni radio ambayo mimi naisikia muda wote yani. Na najifunza mambo kibao kutokea katika ile radio.
Ndio.
Umeelewa?
Ndio. Naam.
Yeah. Mimi ningependa sichukue muda mrefu, nilikuwa na maoni kwa sababu hili ni jambo ambalo mimi nakuwa ninalipenda ninapolisikia, ndio maana nimezidi kuchukua muda kidogo. Ningeomba radhi, sikuwa na nia kuchukua muda wala sikuwa na nia kutoa mawazo, isipokuwa tu ni katika hali ya kueleweshana. Ningependelea tu mimi nirudi kwenye swali ambalo nitakuuliza, sio swali lakini kama maoni, katika swala la mke kukaa nyumbani. Hili swala linasumbua wanandoa wengi kwa maisha ya North America.
Naam.
Linasumbua kivipi? Mwanamke wewe unaweza kumwambia ukae nyumbani, si ndio? Yeye akakwambia kwamba mimi nikikaa nyumbani nahitaji nitumizie kila kitu.
Ndio.
Sawa, kila kitu. Mimi mfano kiwango changu mimi napokea dola 1500 2000 kwa mwezi, si ndio bwana?
Naam. Naam.
Mwanamke anaelewa hivyo, lakini yeye anakuambia kwamba wewe umenikataza mimi sifanyi kazi, kwa hiyo mimi katika ule mshahara wako basi unahitajika wewe kunipa dola 500 kila mwezi, mimi kusaidia upande wa familia yangu, kwa wazazi wangu. Sasa wewe mwanaume ikiwa kwamba hutoweza kuwa na huyo uwezo, mwanamke anakudai talaka. Umenielewa?
Naam.
Inaenda inaenda ndogo ndogo mpaka mnafikia kutengana, na wewe unakuwa hujapendelea kutoa talaka. Sasa ikitokea katika hali kama hiyo, Sheikh wangu, utafanya nini jamani? Eh? Haya mambo yanatokea hapa, tunayasikia kila siku msikitini. Umenipata Sheikh wangu?
Mimi nimekuelewa vizuri sana. Lakini njia tunazozipitia ndiyo njia ambazo zina utelezi, zinatuangusha hovyo. Mfano, Mtume amekwisha tuambia baada ya Mwenyezi Mungu kusema, na Mtume akatufundisha kwamba unapomchagua mke, mchague mke mwenye dini, sio yule unayemlazimisha kubaki nyumbani. Yeye ndiye akuombe kubaki nyumbani. Mkipata chochote mtakula, hamkupata mtalala. Jamani, sisi tunapopata tunafikiria kwamba Mungu anatupenda kuliko Muhammadi. Muhammad alikuwa anakaa miezi na miezi hali chakula nyumbani kwake, hakuna chakula kilipikwa nyumbani kwake. Sasa sisi tunapokuwa tunakula mara tatu kutwa, tunakuwa mpaka mwanamke anakuambia lazima uniwekee kiwango fulani changu mimi, pesa unipe mshahara. Wewe unamkataza, lakini asili yake sio wewe kumkataza, ni Mungu aliyemwambia baki nyumbani na riziki yake hawezi Mwenyezi Mungu kuikata. Ni wallahi, mimi namwapa Mwenyezi Mungu, mke akiamua kumwomba mume wake nikae nyumbani, chochote takapo nituleta tutakula, hatukupata tusipate, lakini mimi naogopa fitina za nje mume wangu.
Sio wewe kumkataza, yeye ndiye anakuomba. Lakini mwanamke ambaye anakwambia unanikataza kufanya kazi, nipe kadha kadha kadha, huyu mwanamke ulimuoa Kiislamu au ulimchagua kwa sababu ya dini yake au ulimchagua kwa sababu ya sura yake? Kwa sababu tuwe tunajua ukishakosea njia, aliyekuumba amekutumia mwalimu, mwalimu anakuambia pita njia fulani na njia unaiacha. Tunapata matatizo kutokana sisi wenyewe. Uislamu amkataze mwanamke kwenda kufanya kazi, lakini nikafanye kazi kwenye shule za wanawake, na hizo hazipatikani hapa nchi hizi tunazoishi za wazungu. Fanya kazi mahospitali, kuuguza wanawake, hivi vitu havipatikane. Sasa ni kumkubalia kwa sababu mmuoa, hakumuoa wewe ni mtu wa dini, mlete kwa sababu ya uzuri wake, anakwenda tumika benki, anachanganyika wanaume na wanawake, na kila siku anapokwenda kazini anapata madhambi na unaandikiwa madhambi, mnakufa, mnakwenda kupata kesi kubwa kwa Mwenyezi Mungu. Sasa mimi ambaye ninajua kwamba nitalaumiwa kusema hilo neno, watu wenye wananiona kama mimi ni mtu mbaya na wakataza wanaikutumika. Sio mimi nimewakataza jamani. Wakarna fi buyutikuna, hili ni neno la Mwenyezi Mungu. Jamani, bakeni majumbani wanawake. Kaza leo fitna imekuwa kubwa sana.
Naam.
Sasa hilo pendekezo nalieleza bwana, tunapokosea njia tunakwenda tunaamka ovyo. Sasa mwanamke anakwambia umenikataza kufanya kazi, sasa nipe kiwango fulani. Umejiingiza kwenye matatizo. Sasa unataka kuwa kumrudisha mwanamke kwenye dini na yeye kumuoa na dini, na unataka kumrudisha kidini, yeye naona kama unamuonea. Lazima inakatumika kama vile kina fulani unatumika kama vile kina dada fulani wanafanya kazi wanaingiza pesa, lazima na mimi naye nikafanya hivyo. Na wanaume wanashindwa, ima unamuacha anakwenda kutumika au mnaachana, basi yote mawili ni hatari. Sina njia nyingine ya kusema kweli kwamba mwanamke anapokwenda kutumika ndani ya kampu nachanganyika wanaume na wanawake, wallahi hiyo ni tutakwenda kukuuliza kwa Mungu, wewe Sheikh Isa, kwa nini hukuambia watu kweli? Ewe nyinyi mliambia kweli, kwa nini hamkufuata? Tuna kesi kesho kwa Mungu. Wassalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum salaam.
Alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, nadhani shekhe wangu Sheikh Isa akaridhika, na kama hajaridhika inshallah za kutufahamisha, tuendelee tunakuachia mikrofoni ili uweze kuzungumza na Sheikh. Na masuala mengine mawili yako,
Pale umeshanikata?
endelea.
Mimi nitaka kusema yani tatizo ni kwamba yani mimi nimemwelewa shekhe wangu. Tatizo ni kwamba yani unaweza ukamuoa mwanamke nyumbani ni mwanadini kabisa, unajua familia yake ni dini kabisa, na yeye mwenyewe alikuwa ni mwanadini. Akifika hapa mwanamke akabadilika. Swala kama hilo huwezi ukalicontrol wewe, kwa sababu wewe ulivyomuoa mwanzoni unamjua kabisa huyu mwanamke ni mwanadini na familia yake ni wanadini. Hayo tumeshayaona, wanawake wengi tunawafahamu, wameolewa nyumbani, tunawajua kabisa familia zao na tunawajua kabisa toka nyumbani. Wamefika hapo, wamekutana na makundi mengine ambayo yameshapotea, wanawaambia bwana, system ni hivi hapa, wanaume tunaweka chini, ni hivi na hivi na hivi. Mwanamke anakuwa ni ndio hivyo, kisha potea. Sasa situation kama hiyo, upande mwingine mwanaume huwezi kujilaumu kwa sababu wewe ulitegemea kwamba yule mwanamke ulivyoenda kumuoa alikuwa ni mwanadini na ukategemea kwamba ataendelea vile vile, japokuwa unaweza kuwa umeendelea swala tano, yeye baadaye akaja kubadilika. Swala kama hilo, shekhe wangu, hapo sijui utafanya nini, kwa sababu umejitahidi kadri yako na umeenda katika familia nzuri, lakini ndio imetokea. Swala la pili ni kwamba yani sisi wenyewe wanaume tunayaleta matatizo ndani ya ndoa. Kwa sababu gani? Mimi kuna familia kibao mimi nazifahamu. Mtu kwa sababu isitoshe watu waliooa nyumbani, ningeomba radhi, mimi sitaki kusema vibaya kwa watu walioleta wanawake kuwatoa Afrika. Watu wako tofauti. Watu ambao walioa nyumbani, mimi nimeshaona haya matatizo sana kwa watu waliooa nyumbani au walioleta wanawake. Anamwambia mwanamke afanye kazi, anamlipisha mwanamke half of the bill ndani ya nyumba. Umenielewa? Sasa wewe unamlipisha mwanamke half of the bill ndani ya nyumba, alafu unategemea nini baadaye itakayotokea? Wewe mwenyewe umeshampa ruhusa aende kufanya kazi, na kuna hela fulani unamchukulia yule mwanamke akulipia masuala fulani ndani ya nyumba. Haya matatizo mengine ni sisi wenyewe tunajiletea. Hilo ndio lilikuwa oni langu la mwisho hilo.
Bila shaka bwana.
Umenielewa? Na la mwisho kumalizia
Hilo shaka, hiyo ni kweli kabisa.
shekhe wangu, akipatikana mwanamke ambaye anayesema, anamwambia mume wake mwenyewe, mimi nitakaa nyumbani, mimi nipo na wao wa pili.
Manake mwanamke mwenye anamwambia mume wake tutakula chochote chenye unaleta basi nitatosheka. Hapatikani. Naam.
Naam. Nadhani shekhe wangu Sheikh Isa,
Kuna maswali yameingia huko.
niko na swali zingine mbili, nadhani ndio zitakuwa za mwisho sababu naona vile vile saa zinarema.
Naam.
Swala moja nadhani la kuhusikana talaka, nadhani hivyo sawa na jinsi nilivyoelewa.
Ndio.
Mtu akiachana na mke wake, je, kurudishana ni mpaka wafunge ndoa upya? Mwisho wa swala. Karibu Sheikh.
Hilo tu kwa kulijibu haraka haraka ni kwamba talaka ikitoka mwanamke anaingia kukaa eda ya miezi mitatu, na kama ni shida zimetokea bado mwanamke na mwanaume wanapendana, mwanamke anaweza kaa ile miezi mitatu nyumbani kwa mume wake, anamlisha, anamfanyia kila kitu kama vile mke, ili waweze kurudishana. Na kama miezi mitatu kiisha hawajaombana msamaha na kurudishana, basi mwanamke anaondoka na kwenda kuolewa kwingine. Na kama bwana tamfuata baada ya miezi mitatu, inakuwa lazima kufunga ndoa vipya. Na kama itakuwa talaka ya tatu, hakuna kufunga ndoa vipya. Lazima kwanza uolewe ndoa ya sahihi, waishi mpaka watakapoachana na ule umali wa pili aliyemuoa. Hapo ndio unaweza kurandia tena ukarudi. Lakini taraka ya kwanza unaweza kumrudisha, taraka ya pili unaweza kumrudisha na kumrudisha. Kabla miezi mitatu hamna ndoa ya kufunga, kurudishana tu. Na miezi mitatu kiisha lazima kufunga ndoa kwenye taraka ya kwanza au ya pili. Ya tatu huwezi kumrudisha, hamna kufunga ndoa mpya. Lazima ulewe na achike kwa sababu zao wenyewe, usiingie. Naam.
Naam.
Swala lingine.
Na swala kufuatia inshallah linatoka kwa Sheikh wangu Sheikh Isa. Sheikh Isa, tafadhali inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Sheikh, nashukuru sana, jazakallahu kullu khair. Na suala kuhusu na nisikie Sheikh.
Nakusikia vizuri.
Ndiyo Sheikh, kutokana na masuala umezungumzia la ndoa na yule kijana huko Canada, mmezungumza masuala ambayo ni yanatugusa sana na yanatia uoga kwa kweli. Wengi wetu tumeshatumika mashirika tofauti ya Marekani hata zaidi ya 10, na kweli fitna zipo na kweli tuna mtihani, tunasikia uoga zaidi. Ni kweli hiyo swala umezungumza Sheikh, umetutia uoga. Allah atusamehe, atupe njia nzuri, atuonyeshe njia nzuri. Swala langu lilikuwa ni kuhusu Mtume amesema hizi hadithi mbili, akikujieni mtu ambaye mnamwamini dini yake muozeni, na hiyo hadithi ingine ambaye fadfartata dini taribat yadak. Sasa ukiangalia katika umati kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama tuseme Nabii Lut, wa tuseme Nabii Musa, mke wa Firauni mfano alikuwa ni mtu wa peponi, lakini mume wake alikuwa ni kafir.
Naam.
Ukiangalia Nabii Lut, Nabii Nuh, wake zao walikuwa ni watu ambao wake zao wameingia motoni kwa mujibu wa Qur'ani.
Naam.
Sasa Sheikh, unataka kuniambia hizi hadithi zinatumiwa kwa sababu ya umati Muhammad au kabla ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam zilikuwa hazifanyi kazi?
Naam.
Jazakumullahu khairan.
Naam, kwa kweli kila mtume mitume wote tangu Adamu mpaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akida ni moja, imani ni ile ile, kumwamini Mungu moja na mtume wa zama zile, umwamini Mwenyezi Mungu na yule mwalimu amemtuma kwa zama zile. Sasa hizo sheria kila mtume alikuwa anapewa namna ya sheria kutokana na wale watu anaishi nao kwa zama zile. Sheria hazikuwa namna moja, lakini akida haibadiliki kwa mitume wote. Sasa hivyo vitu vya sheria, habari ya ndoa na nini na nini, vyote hivyo vina kila mtume alipewa namna yake. Sijui kama nitakuwa nimejibu kwa kifupi.
Ya, ni kweli tumekuelewa Sheikh. Jazakallahu khairan.
Naam. Naam, hakuna maswali mengine.
Sina masuala mengine inshallah. Nadhani ndugu zangu wameridhika. Kama wakuridhika, nadhani wangekosha tuagizia ili waulize maulizo yao, ili naweza nikazitoa shukrani zangu kwa niaba ya viongozi wa halaqah. Naam Sheikh, endelea
Unaweza kumwomba shehe moja tuombee dua ili tufunge kikao inshallah.
inshallah. Kwa niaba ya viongozi wangu wa halaqah tunataka kuzitoa shukrani kwa wale wote ambao walikuwa pamoja na sisi kuanzia mnamo saa 2 mpaka hizi dakika. Naomba Mwenyezi Mungu akujalieni muone usiku mwema, na nguo inaona kama kuna shekhe tusomea dua hapa inshallah.
Naam. Amin ya Rabbi.
Nijaribu kumtafuta Sheikh Acheni kama yupo atusomee dua.
Bila shaka.
Naona Sheikh Almasi yupo, anaweza kutusomea dua inshallah. Sheikh Almasi, tafadhali. Almasi labda yuko nje ya telefoni yake kidogo inshallah. Sheikh Isa kutoka Virginia inshallah tusomea dua ili tufunge kikao kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tafadhali Sheikh.
Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salaam wa rahmatullah.
Wa alaykum assalam.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabbana arzuqna tawbatan nasuhatan qabla al-maut
Naam ya Rabbi, amin.
warzuqna ar-rahatan 'inda al-maut
Amin ya Rabbi.
warzuqna sa'adatan ba'da al-maut.
Amin ya Rabbi.
Rabbana amitna muslimina wa alhiqna bis-salihin.
Amin ya Rabbi.
Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallim. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jazakumullahu khair.
Nakutakieni usiku mwema na tuko pamoja katika mchana wa kesho inshallah mnamo saa 4 kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Amin ya Rabbi. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.